Culture ndio ufunguo wa mabadiliko yetu, si madhahabi. Madhahabi ni utabadilisha namna ya kuswali tu, na kasida uliokuwa ukitoa huku utatoa huku hizi, na kama huko ulikuwa ukipiga twari huku utapiga konde, na kama huku ulikuwa upiga twari huku utapinga yote, kama wewe unataka kuingia kwenye wale watu wa bid'a, lakini utabaki ni Mswahili, tabia zile zile, hatuendi mbele. Utabaki tu kuona kujisifia kwa maendeleo ya walioendelea kule, lakini ikiwa tabia zile zile, culture zile zile, haiwezi kutoka mabadiliko. Ndio Sheikh Hassan Safar akasema at-taghyiru thaqafi awalan, ni lazima tubadilike kitamaduni mwanzo, kisha kuwa utakao kuwa. Nyinyi mwafikiri kilichowafanya Wahindi waendelee madhhabi yao? Ha. Na mtakuwa mmekosea sana. Kwa sababu gani? Mwangalie akiwa Mbaniani ukoje, mwangalie akiwa Muithna Sharia ukoje, mwangalie akiwa Muismailia ukoje, mwangalie akiwa muabudu sanamu ukoje. Ni ule ule katika seriousness ya biashara, katika mipangilio, katika leadership. Kwa hivyo issue si ya dini aliyoko wala madhhabi aliyoko, issue ni ya utamaduni alionao uliomfanya aitwe Muhindi, si madhhabi. Kama yalikuwa ni madhahabi, wangekuwa Wahindi wa madhahabi haya wako tofauti na Wahindi wa madhahabi haya. Lakini akiwa Bohora wako kwenye system, akiwa Muismailia wako kwenye system, akiwa Muithna Sharia wako kwenye system, akiwa Memon wako kwenye system, akiwa Mbaniani wako kwenye nini? Ile ni culture. Culture ya kujali kazi, culture ya kuanza alipoanza pale chini, taanza kuzanya bajia, kunde, tupande, dunia. Culture umemdirika babako uzanya duka, alikuwa akizanya mbao kwa kupima kwa futi, we utaanda pale pale, lakini utalipandisha, utalifanya la kupima kwa nini? Si culture ya kulitukana alolianda babako, ukaruka umevaa suti huna lako. Hizi ndio culture tunazo sisi. Mashamba ya wazee wetu tumeyatupa. Kubwa na wazee wetu walikuwa wamelala, walilala walikitarisha embe wakilizanya. Sisi uzanya nini muhimu? Nyie muone ile aya katika tabia za watu wa motoni, wakiingia kule motoni hulaaniana, watalaaniana, wa mwanzo wao hulaani wa mwisho wao, na wa mwisho wao hulaani wa mwanzo wao. Na ukiona umma wapenda kulaaniana, jua hiyo ni tabia za motoni na ni tabia za watu failure. Ndio utakuta sisi watu kana wazee wetu waliopita ndio walotusababishia yote hayo, na wao hututukana sisi, na sisi hutukana vijana. Hao vijana watakao kuja ndio wao kuzizamisha kabisa. Ndio ile laana awwaluhum akhirahum.